Najua kuna jambo ambalo limefanyika leo ambalo limekuhusiana na siasa, kwamba mimi ambaye niko chama cha KANU, ambapo sisi hatuamini mambo ya wheelbarrow, nimeweza kupeana wheelbarrow leo. Na watu wengi watauliza, ninajua kumekuwa na changamoto kwa sababu watu wanauliza ni kama mama sasa anaenda kuelekea huko kwa wheelbarrow ama kuna vipi. Nataka tu kukumbusha Wakenya kwamba haimaanishi sasa ati kwa sababu kuna watu wamejihusisha kisiasa na wheelbarrow, sasa wale hatujihusishi na wheelbarrow hatutaweza kutumia wheelbarrow. Tutatumia wheelbarrow kwa kazi zetu za kawaida, lakini sio kupigia debe vyama ama uhusiano wa siasa. So nilipeana hizo wheelbarrow kwa sababu pia mimi ni mama ya wote. Wale wanaitisha wheelbarrow nitawapa wheelbarrow. Na si wheelbarrow peke yake, ilikuwa na vifaa vya nyundo za kukonga mawe, kijiko ya kuchota na hata gloves za mkono. So mi nasema kwamba najua kutakuwa na mambo mengi ambayo yatasemwa kule kwa mtandaoni na sehemu nyingi za siasa platforms, lakini mimi nataka kuhakikishia wale labda wanadhani kuna mpango niko nayo ya kuhama chama changu kwamba mimi niko imara kwa chama cha KANU, na chama cha KANU imekuwa chama ambacho iko na, kwa Kiingereza tunasema it's a very fertile party, kwa sababu imezaa na inaendelea kuzaa tangu izae chama cha kwanza cha NARC, imeendelea kuzaa mpaka saa hizi. Nasikia amezaa mtoto mchanga saa hizi, ni labda hata hajatambaa, anaitwa UDA. So sisi ni kazi yetu ni kuzaa, lakini mama mzazi hakosi kuendelea kuwa mama mzazi. Tunasema tu hao watoto wetu wote, yani vyama hivyo zote, vyama vyote ambavyo vimekuja, waheshimu mama yao ambayo ni KANU, kwa sababu sisi ndio tumewazaa. So tuko imara, tutafanyia wananchi kazi. Wakitaka hii wheelbarrow kwa sehemu yenye watataka, tutawapatia, kwa sababu hiyo ni hitaji lao la siku hiyo, lakini sio lengo letu kutumia wheelbarrow kuosha ama kudanganya akili za watu waweze kutufuata. Hatuko kwa mrengo huo. So nataka kunyosha hapo na kuambia watu msije mkadanganywa kana kwamba kuna jambo ambalo labda naenda kubadilisha nia ama njia zangu za kisiasa.